Miaka 14 iliyopita jamaa fulani hivi anayetumia jina la kishua tu, jina la kiujanja, yeye anajiita Wo Kid. Hili ni jina ambalo alijipatia yeye mwenyewe. E bana, huyu jamaa anajaribu kukimbia baada ya kumuoa mama fulani hivi ambaye kidogo age imeenda sasa. E bana, sasa hawa wawili bana wanajaribu kufanya vitu fulani hivi ambavyo vinakuwa ni vya kitofauti kidogo. Sasa hii ilikuwa ni miaka 14 ya jamaa fulani hivi kama nilivyokujuza aliyekuwa akijiita Walking. Ndio story sana imebezi kwa ujamaa bana. Sasa ujamaa bana, movie yenyewe kama inavyofahamika inajiita In the Mood. Sasa In the Mood ni moja kati ya picha fulani hivi amazing ambayo ukijaribu kucheki picha kali kabisa. Picha hili bana lina vichekesho vya kutosha sana, lina vichekesho vya kuzidi bana. Walijaribu kutengeneza kitu fulani hivi ambacho kinakuwa ni cha vichekesho vichekesho. Sasa picha hii ni ya mwaka 1987, ni ya zamani kidogo, ambayo iliandikwa na Phil Aden Robinson, ambapo picha hii pia imetokana na baadhi ya story fulani hivi kutoka katika Sony Wise Cover, ambapo ni moja kati ya story ambazo huwa zinatolewa pale Sony Wise Cover. Kwa hivyo alijaribu kuunganisha na kutengeneza kitu fulani hivi cha amazing sana, ambapo picha hili ilitoka tarehe 15 Septemba 1987 likiwa ni moja kati ya picha kali sana ambayo lilitesa. E bana, picha hili kuna jamaa fulani anaitwa Patrick Dempsey ambaye yeye amehusika sana katika picha hili. Yeye amecheza kama LS Was, alafu maarufu kama Sonny Wise Cover. Alafu kuna Betty Junit amecheza kama Mrs. Wise Cover ambaye ni jamaa mwenyewe. Sasa hapa kuna mke na mume hapa. Alafu kuna Talia Basam amecheza kama Julie Casimano ambaye alikuwa ni noma mwanadada. Movie ni moja kati ya picha kali ambayo ukijaribu kutazama liko bomba kabisa. Hii ni film review na hii ni moja kati ya picha inafahamika In the Mood. Ni picha ya mwaka 1987, kitambo kabisa, kitambo. Huenda hata mimi nilikuwa bado sijazaliwa. Yaani hiyo ndio reality sasa. Lakini leo hii nakusogezea picha hili. Wamefanya kazi yao, lakini tumeitazama picha hiyo iko bomba kabisa, na leo tuna enjoy kitu walichokifanya mwaka 77, alafu sisi watoto wa 2000 tunakitoa film review hapa. Na hii ni Jepson TV, sina ziada kwa leo, nasema asante kwa kuwa na mimi, na hii ni short film review.